Watazamaji wa Ebeneza24 TV, huu ni mti wa mwembe ambapo tuna share Ebeneza24 TV, lakini pia tuko na wale mabingwa wa miche ya matunda, yani SUA Morogoro, ambapo tayari ni mche ambao tumeshahusia hapa Majengo, na ni miche kwa takriban sasa hivi imefika miche mitano kwa siku ya leo, ambapo pia tunaenda kuandika kwenye daftari letu la ofisi kwamba tumesia miche mitano, ambapo tuna safari ndefu sana ya kufikia miche 12,000 ifikapo Desemba, nikimaanisha kwamba angalau kila mwezi tu tumepanda miti 1,000. Kazi hii sio rahisi, inanitaka mimi na kutaka wewe kutunga mkono. Tunahitaji fedha nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata miche hii, lakini pia tunaenda site kuhakikisha kwamba tunahamasisha watu kupanda miti. Kumbuka tumetoka kwenye kupanda miche ya matunda ya kivuli, na kwa sasa mtazamaji, tumeamua tuinvest kwenye miti ya matunda, ambapo kwa leo hii ni embe apple. Ni embe apple, embe fulani vizuri sana kama ambavyo unatazama. Kwa hiyo tumezipanda hapa na kazi yetu ni tatu. Kazi ya kwanza ni kuhamasisha. Kwa hiyo tunakuhamasisha ambao unatazama, lakini pia ukishahamasika sasa sisi tunakuja tunakupandia kama ambavyo unaona tuko site. Lakini pia tukishakupandia tuna jukumu pia la mwisho ambapo tunakuja kuilea miti, tunahakikisha kwamba tunakuja kuangalia maendeleo yake, ni kipi upunguze, upunguze maji, upunguze mbolea, uongeze mbolea, uongeze maji na vitu kama hivyo. Miti ina changamoto nyingi, miti inatunzwa, inalelewa kama ambavyo unalea mfugo wako, unalea kuku, kama ambavyo kuku anaweza akachukuliwa na mwewe, akajeruhiwa, na miti kadhalika pia anaweza akajeruhiwa na mifugo na nini, lakini pia kuna matibabu yake pia, unaweza kupata matibabu ya mti wako vizuri kama ambavyo tunaweza tukamlea ng'ombe. Vile vile kuna maveterinari wa ng'ombe, lakini pia tuna maafisa kilimo ambao tuko nao, tunafanya nao kazi nzuri, tunashauriana, huu mti una changamoto hii, tunafanyaje? Kwa hiyo tunawafikia watu hivi sasa, ikiwa uko Kigonigoni, uko Mwanga, uko Same, uko Hedaru, uko Makanya, usisite kututafuta tu, tutakushauri, tutakusaidia, tutakupandia miche. Gharama zetu pia ni nafuu sana. Tunatoa huduma ya kupanda, lakini pia tunatoa huduma ya kulea. Hata kama umeshapanda miti yako na unataka tuilee, basi tunakuja tunakuelekeza mawili matatu kuhusiana na miche yako. Kuna wadudu waharibifu, lakini pia kama ambavyo kwenye ng'ombe kuna kupe, hata huku pia kuna kupe anayeshambulia mazao, mimea, lakini pia kuna madini joto ambao ng'ombe wanaweza akanyonya wakati anakamuliwa, akatoa maziwa mengi. Lakini hata miche ni hivyo hivyo, kuna mbolea ambazo unaweza kutumia, kuna vitu vingi. Na uzuri tu ni kwamba ardhi yetu wa Same haitaki sana mbolea za machumvi chumvi. Tunatumia mbolea ya kinyesi cha kuku na kinyesi cha ng'ombe, na imekuwa ikifaulu sana, ikifanya vizuri sana. Kwa miche ya matunda tunao papai, tunazo embe za aina tofauti tofauti, lakini pia tunazo tuna peasi, tuna apple, tuna matunda mengi sana ambayo tunayo. Siwezi kutaja na kuyamaliza sasa, lakini ni mengi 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 mno. Unahitaji tunda gani? Basi wewe njoo kwenye page yetu, alafu tutakusaidia, au tupigie 0679475471, tupigie simu, tutakuletea mzigo popote pale ulipo, ukiwa uko Mwanza, uko Singida, uko Babati, uko Arusha, uko Moshi, uko Himo, uko Holili, uko popote pale tutakuletea. Miti yetu ni mizuri, ni bora kama ambavyo mtazamaji unaiona, ni miti mizuri kabisa kama ambavyo unaona, ina uhakika wa unafanya kitu ambacho una uhakika 100% kupata kitu kama ambavyo unatazama mtazamaji. Hii ni embe ya muda mfupi, hii ni apple, inaitwa embe apple. Kuna hapa tumepanda miti minne, kuna embe apple, kuna apple, kuna safarani, lakini pia ni embe ambazo kimsingi ziko sokoni sasa zinauzika sana. Kwa hiyo baada ya muda familia hiyo wataanza kunufaika na miche hii. Basi nufaika na sisi basi Ebeneza24 TV tunahakikisha kwamba tunasambaza miche hii, lakini pia kama una mtu ambaye unajua kabisa anahitaji kupandiwa miti, anahitaji kushauriwa, anahitaji miti, basi hapa amefika, tuna miti ya kutosha kabisa watazamaji. Asante sana.